Block 89.
Okay.
Sasa kwa sababu you're taking long kupata ushahidi wa Chidi kwamba ulimsaidia, me would like to know ulimsaidia Chidi kivipi?
I took him to sober.
You took him to sober.
Yeah.
Ya wapi?
Kigamboni.
Na ilikuwa ni Iringa.
Iringa.
Yeah.
Ilikuwa ni ya kipindi gani? Kipindi kipi yani?
Mwezi wa 12 mwaka jana, mwaka juzi, mwaka juzi, yeah.
Oh, mwaka juzi.
Okay.
Yeah.
That was ilikuwa 2017.
Man.
17, 17, yeah.
Yeah.
Sasa baada ya Chidi kutoka uli follow up kumwangalia kama he's okay?
He was good. He was good. He was clean kabisa na mpaka amepimwa, lakini nahisi sijui ametaka mwenyewe tu kuendelea na vitu ambavyo anafanya. Yeah, so huwezi kumstop kwa sababu yeye mwenyewe inabidi kwanza akatae.
Okay.
Chidi aki reach out saizi kwa Lamar waingie studio afanye kazi, is he willing kumsaidia?
Yeah, sina tatizo.
For free.
For free tu, sina tatizo.
Okay.
Yeah.
Hivi, Mkulu kuna kitu ambacho alikiongea kuhusiana na Chidi.
Amejibiwa.
Ilikuwa ni kumsaidia.
Amesema anytime Chidi anaweza ka come through atamsaidia for free.
Amejibiwa.
Bro, I know you're listening to the show. Lamar is here. Kasema muda wote reach out.
Mimi haina shida nakuja tu.
Kata DM, ingia DM umtext alafu inakuwa fresh.
No, I believe lazima atakuwa na contact za Lamar au atakuwa ana.
Fresh. Kama ana DM, kama anayo atapatiwa.
Chidi Benz, Chidi Benz, Chidi Benz siku ile kasema hii simu yangu hapa ina namba za wasanii wote Tanzania.
Eh?
But you know, Chidi alichokuwa anazungumza ile siku ni kuhusiana na msaada kimuziki. You know?
Ilikuwa ni aina yote, financially, mentally, physically.
Okay. Okay, according to him pia kwenye upande wa ngoma zake anaona kama support ambayo anapata sio ambayo anastahili. Ukilingana na Chidi ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana kwenye kufanya muziki, we all know that, si ndio? Kwa hiyo yeye alichokuwa anazungumzia ni kwamba hapati support ya kutosha kwenye upande wa muziki,
Sawa. Lamar ameshasema
kwamba yuko tayari
Fresh.
yuko tayari.
kumsaidia.
Liti.
Unajua it's not about kurekodi mziki, nimesema yani naweza nikamrekodia mziki lakini usifikie.
Yeah.
Yeah, kwa sababu anahitaji support ya media pia.
Sawa.
Sisi we open.
Yeah. So media moja tu, lazima media zote, alafu unajua lazima arudishe trust kwa watu, kwa sababu unajua ukiwa unatumia madawa au unafanya vitu ambavyo viko tofauti na jamii, watu wanapoteza trust na wewe.
Sawa.
Yeah, so he needs to clean up.
Hapo hapo Lamar.
Sawa.
Kidogo Alia, pia tulivyoongea na Chidi alidai kwamba yeye sio kwamba ni madawa ambayo anamzingua, ila ni image ambayo watu wanamtengenezea, wabaya wake wanamtengenezea kwa watu ili aminike kwamba akizingua kidogo probably madawa. You've been close to Chidi neither, I think, mna history. Hiyo situation ya yeye kutafutwa na wabaya wake, is it true ama ni self defense tu? Kwa sababu bado naamini kwamba wabaya wake wana kama wana block kwamba akifanya hivi
Kutafutwa kivipi?
Wanaitengeneza.
wanamtengeneza aonekane kwamba Chidi anazingua kwa sababu ya madawa, ila sio kweli.
No, no.
Yaani ngoja nikusaidie Calypso. Chidi anachokielezea anasema kwamba kuna watu ambao wanaongea pembeni kwamba Chidi hata ukimpa hela ataenda kula madawa, ataenda kufanya kitu fulani. Kumbe Chidi hayupo hivyo. Ila ni psycho tu ya watu ndio inamtengenezea hivyo. Kwa hiyo hata Lamar pia anaweza kute kuna story anazisikia kuhusiana na Chidi kutoka kwa wana, alafu zinamuingia, lakini Chidi hayupo hivyo.
Yeah, unajua watu washapoteza trust. Kwa hiyo ni vigumu kuirudisha ile trust hata kama kweli utumii tena, lakini sasa watu wataamini vipi?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nahisi hiyo ndo inarudisha watu nyuma na kuweza kufikiria tofauti.
Sasa Lamar, wewe unamwamini Chidi, the new Chidi?
Sijakutana naye mimi, nafika hata miezi 6.
Oh.
Yeah.
Ila nimependa point moja ya Lamar ambayo amesema kwamba ye mwenyewe anatakiwa kwanza akubali.
Yeah.
Ye mwenyewe. Umeelewa?
Kwamba I'm radio.
Yes, kwa hiyo jisaidie wewe kwanza, then wengine ndo wakusaidie, right?
Kabla hujasaidiwa.
Block 89.